Hiyo pesa ni
Wewe unaniambia nini wewe?
piki. Hiyo nyumba hata hakuna.
Najua wewe nitakunyonya wewe. Nitakunyonya matako saa hii.
Usinishike.
Alipata accident akapoteza memory,
Hmm? Mm.
medulla oblongata.
Oh!
Ah, usinishike, mbona nakaa hivyo?
Ambia kuja.
Na mbona hujai niambia ati uliumia? Na hiyo pesa yake acha ikae. Na vile anakaa hivyo.
Najua mimi nakuona hivi nasikia kububu.
Nimekwambia unisamee.
Nikuona hivi nasikia kububu wewe. Wewe unaelewa kenye ile do nimetumia kwako. Nataka mtoi na nyumba. Pesa sitaki.
Mtoi hayuko. Iliuza mtoi.
Unajua ni damu yangu.
Mtoi sina.
Si, wewe. Unaniambia njoo kwa ntebi. Kanya nyumaka. Ulikuwa unanitumia vibaya. Kwani ulikuwa unatumia vibaya wewe?
Simbiri ni nini bro?
Simbiri kinyamu hivi ya nama. Aye.
I don't want peace. I want problems always.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti eti nende kwake tufanye. Nimefika kwake nimekaa, nachelewa napika na makaa, sipendi figa yake hajaweza, nimpende ananichomea, menifika tu kwako hataki nikoe, bado sijampenda nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dima na kupenda weni vila nashinda kwako daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete wechanda maniga. Wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga. Akona kila kitu sura pia di mahaga. Apendi pesa zako yesi kama gold digger. Ali kutoa biga na ka kufanya wina ukao wa Johncena mbono sasa unamukana badan. Sio fair manze.
Wacha zako bro, wacha zako.
Sio fair manze.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Watu wangu nawapenda sana, na mkiniona hivi na mambo ambayo na solve. Mimi ndio nilianzisha hii kitu na bado na make sure nimemaliza vizuri. Nita make sure umepata vitu zako. Ni sawa?
Niaje hivyo baba.
So alikuwa ameniambia mambo na police. Anataka kwenda police. Walikuwa wamemwambia waende wafanye uchunguzi. Sijui ni uchunguzi gani wanamwambia afanye, na kuna pesa ambayo aliambiwa apeane. So sijui kama alipeana, hivyo ndio aliniambia. Kawaida yetu ni kama kawaida. So nyinyi watu wangu ndio mtaamua. Na waomba sana muweze kusubscribe, like your video na uweze kucomment. Ukiwa hapa live pia unataka spana unasema mapema, au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida. Mambo vipi? Niko na Brianna, ni Brianna
Eh, ni Brianna.
na niko na Desmond mwenyewe, kijana ambaye kutoka UK.
Niko baba hapa leo.
Uko salama?
Niko salama.
Uko na stress eh?
Lakini sisi uko salama. Nikikaa salama ungenipata hapa. Na bro unatusaidia.
Ndio.
Leo ni unafanya tu nipate ukweli wangu. Baada ya kutumiwa vibaya. Bro tunachutuma huko majuu at least tupatise ile ground venye kulikuwa. Unaelewa?
Ndio bro.
Ni sawa. Nataka wewe. Sitaki aniangalie kwanza.
Angalia huko. Sasa mimi nataka kabla hii kesi polisi waanze kufuatilia. Lakini kuna watu wamesema nilete DT. Huyu mwenyewe akiamua ndakuja na DT. Ukitaka tu nikuje na daktari Tanga hapa akurudishie vitu, mganga ni si mganga na daktari, si mganga lakini daktari.
Ava bora tu mimi nipate vitu zangu. I can use everything. Nataka kurudisha vitu zangu. Mtoto, nyumba na pesa zangu yenye nimekuwa na mdemu nikimpea.
Huyu demu alisema atakuroga. Unakumbuka? Ili ndio mpende.
Aniroge.
Alisema atakuroga.
Nitatumia pesa yangu. Urogi yake tuone kama itanishinda. Mimi situmii urogi, lakini kuna venye nitatumia pesa yangu.
Sasa wewe msichana, habari yako?
Popo.
Uko poa?
Mm.
Umeniambia umeniita hapa, umeniambia unataka kuongea naye.
Mm.
Ndio mimi huyo. Unaweza ongea naye.
Ndio namuuliza kama tunaweza ongea.
Ndio huyo hapa.
Tuongee nini? Tunaongea nini sasa? Tunaongea nini? Si nataka nikwambie nataka mtoi wangu, nataka na nyumba zangu na pesa zangu zilikuwa kutoka. Kama usina hauna do, nataka mtoi na nyumba.
Si ni sawa, ndio nimekuja tuongee.
Sawa, iko wapi? Nyumba iko wapi? Mtoi afungua kwa wapi? Eneo ndio vitu kwa akili yangu saa hii. Nataka mtoi na nyumba. Pesa sitaki.
Mtoi hayuko. Mtoi hayuko.
Ako wapi?
Iliuza mtoi.
Anasema nini? Aliuza?
Sasa nini? Kwani hiyo ni gari?
Ama ni hiyo ni nini? Hiyo ni changao na usanga.
Mtoi hayuko. Mtoi hayuko, si unasikia hayuko.
Ayuko wapi? Uliuza wapi?
Hiyo sawa, hata usitake kujua.
Ati?
Hayuko.
Ayuko wapi?
Hayuko, sina mtoi, niliuza.
Wewe bro, kuna vitu vingine mimi sisikiangi.
Anajaribu kusema nini?
Sikia, wewe ndio nakuuliza, hebu jaribu kusikia hiyo kitu. Mtoto ameuza kwani hiyo ni biashara?
Mimi kwa kweli nimeisikia na nasikia inatoka huku inatokea huku.
Eh. We unajua we, mtoto wangu ako wapi mama?
Sina mtoi, niliuza mtoi.
Nani sina kutumianga do?
Ulikuwa unatuma eh.
Silikuwa nakutumia do. Karibu every week. Silikuwa nakutumia do. Sasa mtoto anauza wapi?
Nilipeana.
Kwa wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Sina mtoi.
Ako wapi?
Niliuza.
Uliuza wapi?
Hayuko.
Na nyumba yangu iko wapi? Wewe my house iko wapi?
Nilikwambia ukinisamea ndio nitakwambia kila kitu.
Sawa, niko wapi? Iko wapi? Sawa, nimekusamea basi. Nimekusamea. Iko wapi? Nimekusamea iko wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Mtoi naye hayuko.
We unasikiza nini? Anauza ama hayuko ama ako wapi? Si uniambie expenses yote nitalipa. I have money. Niko na pesa. Mtoto wangu ako wapi?
Hayuko.
Niane nimrudishie nirudisie pesa zangu ama nirudishie mtoto wangu?
Hayuko.
Hayuko wapi?
Mtoi hayuko. Kwani sikii?
Wewe anasema nini huyu? Wewe ananiambia nini? Wewe unaniambianga nini wewe?
Usinipige. Usinipige.
Ah, mtoto wangu ako wapi basi?
Na imagine nilimwambia asipigie mama simu, sahii mama ananisumbua juu.
Mimi nilikwambia nilipigia mama yako simu, nilipigia wazazi wako simu.
Mbona ukampigia na nilikwambia usimpigie?
We, time aliniacha huko, mbona nisipigie? Si hakuna vitu zangu?
Lazima ungepiga.
Singepiga. Unajua wazazi wangu hawajajua bado.
Hujawaambia bado.
Sijawaambia. Na nikiwaambia my friend, nikimwambia wewe, dakika moja utapata hapa cheki yao wamefika.
Wacha.
Na utakata na wewe.
Usinipigie.
Wewe unielewe wewe.
Takata na kachumbari.
We. Nilimwambia matako yake nitaweka kachumbari na niweke nitakula nitasosi yeye, naambia wewe uko na nini wewe?
Sasa utashinda ukinitusi.
Wewe uko na nini? Wewe una nini? Nikubisi unipe watoto mtoi wangu na nyumba yangu only.
Si nimekuambia mtoi hayuko.
Wewe unaniambia nini?
Si nimekuambia mtoi hayuko.
Ako wapi?
Hmm?
No, unajua bro nilipigia, si unaona ile story venye kulienda, nikapigia wazazi wake simu because mimi nataka mtoi.
Aliuza.
Najua mtoi wewe si mlinganisha na do. Si mimi nafanya kazi no.
Kabisa huwezi, ndio.
Nikamwambia bora tu akanirudishia mtoi wangu juu nilikwambia organizing yake ni tuende naye UK venye nilikuwa nimepanga. So mimi nataka mtoi wangu, nikapigia wazazi wake. Wazazi wake wakaniambia anamuongelesha anirudishie.
Ndio maana nimerudi nikakutafuta sasa hivi.
Sawa basi. Ni ako wapi?
Tukae basi tuongee.
Ako wapi? Ako wapi sasa?
Mtoi hayuko, mtoi naye hayuko, hayuko.
Ako wapi? Eh? Ako wapi?
Mtoi nilipeana.
Wazazi wako, mama yako aliniambia aje jana?
Mimi sijui vile niliongea.
Niliongea na mama yake akaniambia wacha ongea na Plena. Plena nikamwambia hata jana nipigia simu usiku nikamwambia hata sikushika. Mama yake akaniambia atanirudishia mtoi. Unaona?
Mama yake.
Mama yake ananirudishia mtoi.
Na sasa hii story anakuja nayo
Na mtoi sio ati wako, mama yake ana si ati yani venye alikuwa ananiambia mtu ajui mama mtoi ajui venye mama yake hayuko.
ndio mama yake ndiye ako na mtoto.
Unanielewa? Unanielewa wewe nasema wewe?
Na mtoto ako wapi sasa?
Mama yake hata ajui.
Hajui mahali mtoto ako.
Mahali mtoto wako. Si nimuuliza si unipigie mkiongea na mama na huyo uliniambia aje mtoto wangu ako wapi?
Na huyu alikuwa amekwambia
Si uliniambia kuna mama yako?
na
Sasa mama yako aliniambia aje?
Niliuza mtoi.
Aliniambia mliko na yeye.
ukamuuliza ulizalisha mamake ama ulizalisha yeye?
Kwani sasa Lisa kifaranga na kuku wewe?
Ni uwezi.
Si kifaranga ni nilisalisha hii?
Kuku huwezi.
Uwezi. Mamake ni mtu wa heshima na mtumia do niliomba ninasomesha watoto wao. Mimi nasomesha niko na pesa my friend. Sasa shida mamake akaniambia achui mtoi wanaishi na yeye mtoi wangu. Unaelewa? So alafu sasa ananiambia mtoi kwanza statement yake haingani. Akaniambia wanaishi na mama yake, si ndio? Mtoi wangu. Eh? Sasa hii ananiambia ameuza. Sasa wewe unajua kuna vitu vingine nasikia inatoka hapa inaingia huku. Unaelewa? Sasa wewe nipe mtoi wangu wewe.
Mtoi hayuko.
Na nyumba yangu iko wapi?
Nyumba nani alikuwa amekwambia nimenunua nyumba?
Ile pesa nilikutumia 30 34.2. Nisikutumia do. Eh? M, hiyo sio shilingi, hiyo sio elfu.
Na hiyo pesa ulitoa wapi?
Mimi familia yangu inaishi majuu. Si unaona? Mimi nafanya kazi only, si unaona hapo? Mimi pesa yangu kuna pesa zingine napatanga na health. Kuna kwa wazazi wangu. Unaelewa? Nikasema wacha tu anichengee nyumba na mtoi wangu juu nilikuwa ya kumtoa huku tuende majuu. Yaani at least wewe hata nikikuja Kenya kuna mahali ndaishaingia.
Ndio.
Unaelewa? Siwezi nikaishi kwa wazazi wangu na pesa iko.
Uwezi.
Si unaona? Siana kuishi NP NP NP, si no?
Hata hiyo nyumba basi hakuna. Hiyo pesa ni usinipige.
Wewe unaniambia nini wewe? Wewe
Usinipige.
unaniambia nini?
Anajaribu kukwambia nini?
Wewe unaniambia nini?
Hiyo nyumba hata hakuna.
Najua wewe nitakunyonya wewe. Nitakunyonya matako saa hii. Unaniambia nini wewe? Najua wewe nitakunyonya wewe nitakunyonya wewe.
Nakwambia
Nitakunyonya wewe unaniambia nini wewe?
Sinakwambia kitu yenye iko.
Wewe bro, si anipe mtoto wangu.
Ndio.
Mimi nataka only my son.
Mpe tu asikunyonya.
Nipe mtoto wangu. Wewe nitaingia wewe.
Hebu kaa hapo tuongee. Na tukae.
Wewe.
Si ukaa hapo tuongee ni nini?
Sasa tuongee, ni unipe vitu zangu basi. Nipe mtoto wangu. Wewe kwani ulikuwa unanitumia aje? Kwani pesa wewe unaniambia nini? Wewe unaniambia nini?
Hata hiyo nyumba basi hakuna.
Mimi najua sisikii. Najua wewe, hebu niongelee kutoka hapa.
Hebu toka.
Wewe unaniambia nini? Sisikii. Ningesikia ningekuaje wewe? Sikusikii. Wewe bro unasikia? Najua mimi sikii kitu kinini hiyo ananiambia.
Hata sisikii. Arudishe. Sirudishe.
Wewe sisikii. Si uniambie mali
Sina.
Sasa unajua
Hiyo pesa yako hata niliibiwa sina.
ulipiwa wapi? Ulipiwa wapi?
ulipewa na nani?
Ulipiwa na nani?
Na watu.
Kwani ulikuwa unaonyesha pesa, pesa ndio hii, pesa ndio hii, pesa ndio hii.
Niliibiwa.
Na hii muda yote mbona hujasema uliibiwa pesa?
Wapi? Eh?
Singemwambia.
Mbona?
Na wewe amewahi kutumia picha ya nyumba?
Mimi acha nitumia. Mimi acha nitumia. Kuna venye alinitumia nyumba ingine, nikamwambia hapana. Hiyo kuna alikuwa ananiambia nichague. Venye aliniambia, mimi statement zote venye natuma do niko nazo.
Kwa hivyo hiyo nyumba yenye ulikuwa unatumia, yenye ulikuwa unanunua iko na shamba kubwa bado.
Yeah.
Ni smart, nyumba smart sana.
Nyumba fiti. Hata kuna aliniambia nikachagua. Sio akaniambia hii na hii, nikamwambia hii ndio iko poa. Akaniambia hiyo, akaniambia inachukua 35 34.2 M. Nikatuma do. Nikamtumia ya kwanza 20.
Hebu nionyeshe hiyo picha hiyo nyumba.
Ndio hii. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe hapa. Wacha nikuonyeshe huku. Angalia. Wacha akanitumia hii ya kwanza nikatupa, si ndio? Nikamwambia hapana, hii ilikuwa kaka nyumba kingine kadogo. Sasa angalia hii sasa.
Ni kama kigorofa hivi.
Kakorofa kako huko juu.
Na ni kali.
Na iko na gate, sio kitu cha plaque iko hapo hivyo.
Naona iko mabati ya red.
Iyo, umeona hiyo nyumba? Sasa alafu ndio nikamwambia ndio nituma do, ndio aliniambia iko wapi? Hii nyumba yangu iko wapi?
Ikiharibiwa pesa na wakora.
Kwa hiyo uliibiwa aje wewe? Kwani pesa ulikuwa unatangazia kila mtu hivi?
Bro, huyu demu akikuwa kichwa ngumu niko na dawa yake.
Bro nisaidie.
Nakuletea daktari.
Bro nisaidie.
Ama ningepigia daktari saa hii ni
Bro nisaidie. Bora tu nipate hiyo vitu only. Nyumba yangu na mtoi wangu. Ndio vitu nataka kwa maisha yangu.
Wewe hata unasema umsaidie, umsaidie na nini? Ama pia wewe utoke hapa uende.
Utoka atoka wapi?
Akusaidie na anakuambia nini?
Najua venye jamaa venye ameniokoa saa hii. Nilikuwa pesa yangu nilikuwa nikimwaga kwa choo, nikimwaga kwa choo,
Akusaidie na nini sasa?
Kwa hivyo unataka kunifukuza?
nikimwaga kwa choo. Ukweli wangu bro, thanks. Bro, thanks. Bro, thanks.
Unampeleka wapi?
Bro, uishi eh? Uishi paka yani, uishi paka uone Yesu akirudi.
Mpaka shetani ashangae.
Uone Yesu akirudi mko na yeye. Venye Yesu anarudi wewe mtakana ukae na yeye.
Amen. Amen.
Umetuokoa my friend.
Kwa
Kama singejua pesa yangu nilikuwa nikimwaga. Si unaona sasa?
Mimi nitapigia daktari Tanga. Huyu ni daktari wa kienyeji mitishamba.
Bro tu nisaidie.
Utajua hujui.
Bro nisaidie.
Si wameongea vibaya?
Akitaka pesa yoyote, mimi nitapeana pesa.
Watu wangwana si mnajua?
Mimi nitapeana pesa.
Si mnajua DT?
Mimi nitatoa pesa. Mimi nitatoa do yenye naitisha. Bro tu nisaidike nipate vitu zangu.
Yeye hata haikangi pesa mbele.
Na wewe my friend. Wewe ni what my friend, you are my enemy. Wanakuita friend wewe nini wewe ni mapi wewe.
Sasa mimi nakaa enemy. Na si
Wewe ana mabi yake nyama njoko byaje. Umete wewe.
nilikwambia unisamee.
Nikusamee na nini wewe? Wewe ndio usamee mtu kama huyu?
Ni ngumu.
Nisamee.
Eh? Si anipe mtoto wangu basi nimwachie nyumba. Si unipe mtoto wangu basi.
Mtoi naye hayuko.
Nipe mtoto wangu.
Mtoi sina.
Kwani mtoto ndesa ndapo nikune ni make hivi niweka hapa. Mtoto wangu unajua venye mtoto wewe. Unajua ni damu yangu.
Mtoi sina.
Si wewe. Unaniambia njoo kwa ntebi. Kanyanyi maka. Eh? Njoo kwa ntebi.
Anakuambia nini sasa?
Njoo kwa ntebi bono, njoo kwa ntebi. Ananiambia nini?
Akona mchezo mingi. Akona wizi.
Bono kia we kinyamwe bieke. Esimbiri yeje. Kinyama bieke.
Sasa ni nini?
Nipe vitu zangu basi.
Sina.
Nipe.
Fanya kenye
Huyu ni
Kwani ulikuwa unanitumia vibaya?
unataka sina.
Kwani ulikuwa unatumia vibaya wewe?
Sina.
Simbiri ni nini bro?
Simbiri kinyamwe hivi nama. Aye.
Fanya kenye usinipige.
Aye.
Usimpige. Najua kuna hasira.
Mwambie usinipige.
Wewe unaniambia nini? Wewe nikwambia nitakunyonya matako wewe saa hii saa hii saa niweke kachumbali.
Acha nikudili na nitakupea DT.
Mimi nitaweka kachumbali na nikule na niende. Na ndeta macho hakuna siku moja utaniona. Asonge si mimi ndiye mtoto wangu wewe. Wewe unaniambia nini? Wewe bro, wewe unasikiza nini akaniambia?
Nimemwambia nisamee hataki. So acha akae.
Sasa nakusamea aje? Si unipe mtoto wangu basi.
Mimi sina mtoi.
Nipe mtoto wangu.
Ana mtoi, ana pesa.
Sina, natoa wapi?
Si Ndio.
Sasa unataka kuniua?
Ana mtoi, ana pesa.
Sasa unataka kuniua? You want to kill me? You want to kill me?
Achana na mimi.
Eh?
Achana basi na mimi.
We, umesema kuna mtu atanisaidia?
Mm.
Are you sure?
Mm.
Huyo kesho unitafutie.
Hata anaweza mpigia sahi kwanza.
Mpigie simu.
Nisaidie simu yako.
Eh. Wacha. Nisaidie.
Nikusaidie sahi.
Nisaidie huyu jamaa.
Acha nimpigie sahi.
Mpigie.
Basi basi ukae.
Sasa nakaa aje? Wewe unajua kitu nasikia kama inanichoma.
Wewe shida yako hutaki tuongee.
Sasa tuongee na nini? Sasa sawa, ongea basi. Ongea. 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 Ongea.
Kama ni mtoi tunaweza leta mwingine.
Ako wapi? Kwani naleta wapi? Kwani hii ni biashara tuko nayo?
Tunapata mwingine.
Wapi? Wapi? Wapi?
Si niko hapa nitaleta mwingine.
Wapi? Kwani unaleta wapi? Si alikuwa ananikataa kwa airport siasa nikamkura.
Mm.
Si uniambia ni sina nguvu ya kukula wewe. Si uniambia hivyo? Sasa unaniambia nini?
Si nilikwambia unisamee.
Hii kusamea yako iko ni nini? Nimekusamea, nisaidie mtoto wangu basi. Nimekuachia nyumba.
Mtoi sina. Kama ni mtoi tunaweza leta mwingine.
Hiyo unaniambia nini?
Sina mtoi.
We, bro.
Mm.
Utanisaidia kwanza?
Eh, nitakusaidia, naona ashiki simu.
Na najua umesema tutamroga.
Unamfinya, utamfinya.
Najua kitu yako itakuja hapa. Atasengisa kitu yake ingia hapa kwa uso hapa hivi.
Mm. Eh, anaweza kuweka hiyo kapusi.
Eh, kapusi. Kapusi itasengia.
Eh.
Are you sure? Hebu pigie huyu jamaa.
Eh.
Hebu mpigie simu.
Ataingia.
Najua mimi nakuona hivi nasikia kububu.
Nimekwambia unisamee.
Eh? Nikuona hivi nasikia kububu wewe. Wewe unaelewa kenye ile do nimetumia kwako.
Si nimekuambia unisamee turudi tena tutafute zingine.
Kwani ile ilikuwa tukifanya nini?
Kama imepotea imepotea.
Imepotea aje? Kwani wewe ni mtoto? Kwani ulikuwa unanitumia vibaya? Eh?
Acha hiyo mambo iishe.
Ulikuwa unanitumia vibaya?
Wewe pia achana kupiga masimu mingi mingi hapa.
Ah ah, bro, nisaidie.
Mm. Naona ashiki simu ni kama ako busy lakini nitamuelezea.
We, kinya mabijeke. Bro.
Mm.
Ama nimfanye kenye nataka kufanya.
Amekataa kushika.
Wacha kunishika, don't touch me. Don't touch me. Unanishika nini wewe? Eh? Pesa zangu umekula ngapi? Pesa zangu umekula ngapi?
Mingi tena zingine zilipotea.
Na nyumba yangu uko sure nyumba yangu uko nayo?
Hakuna nyumba.
Ilienda wapi?
Hiyo pesa alikuwa ananitumia nikaibiwa, so siku manage kununua nyumba.
Tafadhali. Hauna nyumba yangu?
Bro, siri naona.
Na picha nimekuonyesha hapo unitumia ni gani?
Unaona?
Ya manyumba. Nilikuwa nataka kubuy, so sikubuy.
Oh. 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 Obe. Obe. Woo!
Demu bro, huyu demu ni mwizi. Ah, ni kama alinunua nyumba kando akajiweka jina yake kando. Unaona vile anacheka? Unaona vile anacheka hapa? Umemwona? Ama anakuprank.
Hapana.
Ngombulangi ore kinyanyumeke osenki. No, nyumba yangu iko wapi?
Muongelesha hata Kikisii mpaka mwisho. Nimekupea ruhusa.
Nyumba yanenga jere.
Hakuna.
Omwana onenga jare.
Hayuko.
Chibesa yanenga ichire.
Hakuna.
Na yeye ajibu.
Kwa chibesa nenga ngukutumia na kutumia pesa ngapi?
Na yeye ajibu Kikisii. Ama muelewane Kikisii, niwapee dakika 2 muongee Kikisii muelewane.
Tunaelewana, hakuna kitu tunaelewana.
Ongea Kikisii.
Wewe nipe nyumba ya ngachibese chiane, ngachibese chiane, ongene nyumba yana ngene omwana one.
Ongea Kikisii.
Gaikorusi.
Mabyaye kisi nachite kubaimoki ngende mbaire ma kwende UK. Sinachite kubaimoki mbaire.
Bono timbwati.
Tari brand to batira tukamba naye.
Ntokoirana lazima torigie ebinto ebi.
Kwanto ebinde gabiachete.
Toirane torigie chibesa.
Nilikupea siniku we. Matete niko igumanyete. Gasongo kugukwanira. Ngwe gasongo.
Eti akupeleka tu UK mtafute pesa eh?
No mate gasongo mabyaja. No mate gasongo.
Nakwambia turudi.
Ongea Kisungu. No mate gasongo.
Timaeti naye orambunduse.
Wewe unaniambia nini wewe?
Gose toirane torigie chibesa.
Tuli kwani chechi ashirete? Chibese ngo gotomera chibese kurugega nachite.
Ebinto bionsi eye mbosa.
Ngalo mwana ono sere mwana tali bosere bono.
Omwana nabo tokonyora omong'ao.
Si aliniambia siwezi nikasa tante batinga tingo nyakumulina bolere.
Ning'irete. Bono saii mbuya ore gaki.
Eh?
Kwa Kiswahili ni nini?
Akaniambia siwezi nikamkura, sina nguvu ya kumkura venye nilikuwa kwa chini ya nature.
Na sasa anataka?
Ni ati nimkule. Kwani wewe nitakukula aje wewe? Kwani sasa hivi nitasa kukula wewe?
Imagine. Na anasema eti muende naye UK mtafute pesa nyingine.
Kwani unaona njero mtakande?
Kwa Kiswahili?
Mimi ni maskini.
Hapana.
Kwetu ni maskini. Kwetu ni maskini wewe umbwa wewe.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwetu ni maskini. Familia yangu iko wapi yote?
UK.
Halafu unaniambia nini?
Basi uachane na mambo mingi turudi ni nini?
Wacha kupoteza bahati wewe. Tiagosaria bahati yenyu meye. Kenyanya mweke. Aya bro, mete mimi sikii. Unajua kwa sina kwa yani kitu. Aye. Tomanyeti aye.
Bro, juu naona kuna hasira, kuja nikuongeleshe, si kwa ubaya.
Mama unajua mata ngwani mata na ikuna ikumwa komo aye. No bato mo yunya chinyume chindi ndi no boro ngende.
Kuja tuongee na wewe. Fanya hivi, beba hiyo kitu, kuja nikwambie. Kuja.
Bro, mete
Usiende bro, kuja.
ananiambia nini huyu demu ananiambia nini?
Eh? Kuja tu nikwambie.
Ngiakontebi.
Ana ni mwizi huyo.
Chibesa nini ngango mutumira?
Mingi sana.
Eh?
Mingi.
Halafu ngibona sasa nasikia nini?
Kuja tukae hapa nikwambie kitu.
Bro, ngonyera omuntu oyu. Mwana tete gente kikiaye kesoe motunga iga.
Eh, kaa hapa tuongee.
Eh, kingia hapa.
Kaa hapa. Alipata accident, akapoteza memory, medulla oblongata.
Kumekuja tena naomba unitete, maana kumetokea shida duniani, nani aturumie? Hivi unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho, maana mapenzi yaliyoseka zamani, walipendana kutoka moyo. Anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono, unampa mpaka na figo vyote, baada siku tatu nakupa sogo. Yani yeye anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono, unampa mpaka na figo vyote, baada siku tatu nakupa sogo. Hivi acha niache mi, nishachoka mapenzi kweli, acha niache mi, nishachoka mapenzi hivi, acha niache mi.
Hautaki?
Shida
Amekukataa. Amekuruka.